Kwa jina naitwa Agnes Pendaeli, ni mshirika mahali hapa.
Ndio.
Namshukuru Mungu sana toka nimefika katika madhabahu hii hapa. Amekuwa akinisaidia mambo mengi, lakini nina shuhuda tatu.
Sauti.
Shuhuda ya kwanza, nilikuwa naumwa na macho sana kiasi ambacho hata simu nilikuwa siwezi hata kutumia, labda napunguza kabisa mwanga pale pakiwa na giza, mimi ndo naona sasa kwamba ni sawa.
Ndio.
Hata sehemu ambayo kuna taa nyingi kama hivi nilikuwa siwezi kuvumilia au kukaa sehemu kama hii.
Sasa macho yanaleta shida.
Macho yalikuwa yananiuma. Kwa hivyo nilishauriwa kutumia miwani baada ya kwenda kwa madaktari, kwa sababu ni tatizo ambalo lilitokea tu kwa ghafla, lakini ikabidi niwe natumia miwani. Lakini baada ya kutafuta msaada mara nyingi, maana yalikuwa yananiuma, baadaye tena miguu nayo ikawa imenianza. Miguu kwenye viwiko kushuka chini, kwenye visigino nakuwa kama nimechomwa na kitu chenye ncha kali. Kwa hivyo nikawa nashindwa, hata labda nikikaa sehemu kwa muda fulani kuinuka inakuwa ni shida. Kwa hivyo hata usiku inabidi nichukue maji ya moto then naweka miguu yangu yani maji yanakuwa sio vuguvugu, ni yale kama ya moto kabisa. Kwa hiyo inakuwa kama inachomwa, ndio naweza hata angalau nikalala nikapata usingizi. Lakini kweli toka nimefika kwenye madhabahu hii hapa nimepona macho, miwani situmii tena. Lakini pia Mungu ameniponya miguu pia nayo imefunguliwa.
Amen.
Ndio.
Amen. She give glory to God. God has set her free from eye problem. She had eye issues. She couldn't see in light. She couldn't use phone. So the doctor told her to use glasses. Also, she had legs problem. But when she came to this altar, God has set her free from both of the problems. Amen.
Lakini pia ninamshukuru Mungu amenisaidia niweza kujenga. Wakati miguu yangu ilivyokuwa inaniuma, wakati nimekuja hapa sana nafunguliwa, baada ya kufunguliwa miguu na uchumi wangu pia ulifunguliwa, Mungu akanisaidia nikajenga. Nimejenga na nimemaliza, sasa nimehamia tena, nimejenga kwa muda mfupi. Namshukuru sana Mungu.
Hongera sana.
Amen. She give glory to God. That moment she was delivered, also her finances were delivered. And God have blessed her. She have now built her home. She have even moved and she lives in the new home. We give glory to God for that.
Amen.